Hivi ungekuwa kocha wa Young Africans ungefanya maamuzi gani kwenye hili? Pembeni una Metacha Mnata, halafu upande wa pili una Farouk Shikalo. Wote ni magolikipa na wapo kwenye kikosi chako. Ungekuwa ni kocha wa kikosi hicho, ni nani ambaye angeanza kwenye kikosi cha kwanza ama nani ambaye angekuwa chaguo la kwanza kwenye mechi ambazo kikosi chako kingekuwa kinacheza? Inawezekana kwa sasa hivi ndo hali ambayo sasa inamkabili ama mawazo ambayo yanamkuta kocha mkuu Mwinyi Zahera ndani ya kikosi cha Young Africans baada ya Metacha Mnata kuonekana ni moja kati ya kipa ambaye ana uwezo mkubwa ama uwezo wa hali ya juu kwenye michezo kadhaa ambayo ameweza kuidakia kikosi hicho. Lakini pia kumbuke Farouk Shikalo yupo na amesajiliwa na kikosi cha Yanga, hivyo kuna kazi ya ziada ama kuna mtihani wa kuweza kuamua nani ambaye aanze kwenye kikosi cha kwanza. Karibu sana kupitia Voice Kitaa TV, jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata taarifa hizi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Swali langu utanijibu kwenye comment ama kwenye maoni pale wakati wako utakapofika, basi utaacha maoni yako halafu nitapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuyaandika. Sasa baada ya kuweza kufanya vizuri katika mechi ambayo Young Africans ilicheza kwenye ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Township Rollers, hii inaelezwa kwamba kocha mkuu Mwinyi Zahera ameanza kupatwa na wakati mgumu kuhusiana na nani ampange langoni mwa timu yake kati ya Farouk Shikalo pamoja na golikipa mwenzake Metacha Mnata, ambacho kinamfanya Zahera aweze kuumiza kichwa ama kuweza kuumiza akili kwa hivi sasa ni kutokana na ujio wa kasi wa Mnata ambaye amekaa langoni kwa mechi kadhaa ama kwenye michezo kadhaa ambayo kikosi hicho kiliweza kuicheza, jambo ambalo linaleta ugumu wa nani aweze kuchukua namba 2 kati yake pamoja na Farouk Shikalo. Na hii inaonyesha wazi kabisa kwa namna Metacha Mnata ambavyo ameweza kuperform. Hata mimi napeleka pongezi zangu za dhati kabisa kwa golikipa Metacha Mnata kwa michezo hii miwili ambayo niliweza kumfuatilia. Mchezo wa awali ambao waliweza kucheza kwenye dimba la taifa pale jijini Dar es Salaam dhidi ya Township Rollers na wakaweza kulazimishwa sare ya bao 1-1. Alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha kiwango cha hali ya juu kwa namna ambavyo aliweza kusimama vyema kwenye golini ama aliweza kuichomoa baadhi ya michomo ambayo ilikuwa ikipigwa langoni mwa Young Africans. Amefanya hivyo walivyoenda nchini Botswana wakati Township Rollers wao wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani, nazungumzia kwenye uwanja wao wa taifa. Metacha Mnata alianza kwenye kikosi cha kwanza na hii imepelekea yeye kuendelea kuanza kwenye michuano hii ya kimataifa baada ya leseni ya Farouk Shikalo kutoka CAF kuchelewa kufika, hivyo ikamruhusu ama ikamfanya Metacha Mnata kuweza kupata nafasi ya kuweza kupenya kwenye kikosi cha kwanza cha kocha mkuu Mwinyi Zahera. Aliweza kuokoa penati ambayo ilifanya Young Africans sasa kuweza kubaki na ushindi wao wa goli 1 dhidi ya Township Rollers. Kwa hiyo kwenye michezo hii miwili ambayo aliweza kuicheza ameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu ama uwezo wa juu sana, na huenda kinamchanganya sasa kocha mkuu Mwinyi Zahera na kuweza kufanya maamuzi ya nani awe kipa namba 1 na nani ambaye afuatie kuwa golikipa namba 2. Kwenye ushindi wa Yanga dhidi ya Township Rollers nimeshakwambia namna ambavyo aliweza kuisaidia timu hiyo ama namna ambavyo aliweza kufanya performance kubwa sana kwenye mchezo huo, lakini pia Mnata ameisaidia Yanga ambayo kwa sasa inaenda kukutana na Zesco United ya pale nchini Zambia. Japokuwa hakuwa anacheza peke yake uwanjani, lakini wachezaji wenzake na yeye kwa ujumla alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao nawataja kwamba alikuwa na performance kubwa sana kwenye mchezo uliopita dhidi ya Township Rollers. Ingekuwa wewe ndo kocha wa Young Africans, kati ya Farouk Shikalo pamoja na Metacha Mnata, ni nani ambaye angeanza kwenye kikosi cha kwanza ama nani ambaye ungempanga aanze kwenye michezo ambayo kikosi kitakuwa kinaicheza?
Yaandike maoni yako huru kabisa, halafu nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Baki na mimi kwa taarifa zenye uhakika kupitia Voice Kitaa TV kwa kusubscribe. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kengele. Hiyo ndio itakuwa tiketi yako ya kuweza kupata taarifa hizi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha. Unaweza kushare na ndugu yako, rafiki na mtu yoyote wa karibu yako. Asante na heshima yako kwa wewe ambaye unaendelea kuniamini na kunifuatilia kupitia Voice Kitaa TV. Wacha nikutakia wakati mwema.